Yo, inakuwaje mtazamaji wa Bongo Plus TV bana, karibu sana kwenye recap kwenye nyumba ya Mwijaku DC wa Mwijaku DC wa Insta. Hii hapa ni Bongo Plus TV, jinapoto Vigala 96 Victor Madaha. Bianze kamera yuko mwanangu anafanya kama Mo Director Mo. Hii ni Bongo Plus TV bana. Tumeona kwenye mitandao mambo alikuwa ni mengi sana bwana. Mwijaku alitangaza kwamba tayari anafanya uzinduzi wa nyumba yake, kama unaweza kuitazama nyuma yangu hapo, ambayo ametumia kiasi cha pesa T shillings bilioni 1.3, kama bilioni 300 hivi. Mambo akaa ni mengi, watu wanazungumza. Inawezekana kila ambacho nakizungumza Mwijaku sio ukweli. Watu wanasema kwamba pesa bora zimekuwa ni nyingi sana, sifuri zimekuwa ni nyingi sana, lakini mimi nataka tufanye recap humu ndani, afu pia na wewe utoe maoni yako kwamba kila ambacho Mwijaku anakizungumza kwa maana bilioni 1.3 kipo ama hakipo ama kuna uhalisia pia. Lakini kwa upande wangu mimi nikiangalia kama inakuja hivi, kama inakuja kutokana na zile gharama ambazo zimefanyika humu. Mwanangu, hebu twende ndani tukaangalie. Hapa hivi bana, ndo geti lenyewe hili. Ukiangalia kuna gharama ambazo zimetumika hapa. Kuna gharama kubwa sana ukizungumzia hili geti bana. Nimeona asubuhi mama mtu, kwa maana mama yake na Mwijaku amekuja akafanya kukata nini tunaita utepe, utepe akakata hapa na akatoa sifa zake, akasema kwamba mama yake kwenye maisha yake kabisa hajawahi kukata utepe kwenye maisha yake yote tangia aanze. Kwa hiyo mama yake amehusika kwenye kukata utepe hapa na shughuli zingine zikaanza kuendelea. Sasa mimi nataka nikuingize humu ndani pia uweze kupaona afu utoe marks zako pia. Hebu sogea ndani uoneshe. Ukiangalia pia mjengo wenyewe ndio huo hapa. Mjengo wenyewe ndio huo. Unaweza kuanza kuimagine sasa zile bilioni 1.3 zile ambazo amesema Mwijaku, je, zina reality ama kuna kipi? Ukiangalia tu kwanza kuanzia ngoja yote nakaa huko kidogo unaangalia kuna hii nyumba hapa ya Matias kama mwenyewe alikuwa anasema, alisema ukiangalia huko pembeni kuna kibanda cha mbwa kidogo, alikuwa anasema amewatolea Ufaransa pia, na nyumba ya kwanza kabisa ambayo iko hapa amesema atakuwa anakaa Matias ambaye huyo ni ndugu yake ambaye anaishi naye hapa kwenye nyumba ambayo mara nyingi amekuwa akionekana naye na nini. Umeona Matias amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye kila siku yuko na Mwijaku, kwa hiyo atakuwa anaishi kwenye hii nyumba humu ndani. Ningetamani tuingie, lakini kwa sababu ya muda pia nataka tuingie kwa ndani pia ukapangalie, au pia nikupitishe na huku nyuma. Hebu ngoja kwanza kabla tujaingia ndani tuone huku nyuma pakoje. Hebu sogea huku kidogo kabla hatujaingia ndani. Bana, hii ni bembea hii. Kwa hiyo hapa DC Mwijaku bana akiwa ametoka labda sehemu zake anatulia, ana enjoy na nini. Unajua wakati mwingine kwenye shule zetu hizi mambo yanakuwaga ni mengi sana. Kwa hiyo ukifika hapa kidogo kabembea bembea na nini, una stress zako za kutoka mjini, kwa hiyo vitu vinakuwa ni vizuri. Kwa hiyo moja ya sifa zingine ambazo amezitolea Mwijaku ni kuhusiana na vioo pia ambavyo ametumia kwenye kutengeneza. Ukiangalia pia gharama ambazo amezisemea pia kidogo zinakuwa zinaonesha pia. Ukiangalia hapa kuna viti hapa. Kwa hiyo ni sehemu garden fulani hivi nzuri ambayo ameiacha hapa. Unaweza kuangalia kidogo mazingira ambayo yanaonyesha kwa namna gani ambavyo nyumba pia hali ya hewa inakuwa inaruhusu. Kwa hiyo unaona kabisa hata kama kuna wageni wako wamekuja weekend, anataka labda akae nao huku ndani, anakaa nao kidogo, space ya kutosha. Kwa hiyo moja ya kitu kizuri ambacho kwenye nyumba kitakuwa kiwepo ni space ambayo mtu akiingia basi anakuwa una relax, una feel, una enjoy na nini. Kwa ndio hivyo, moja ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye nyumba ya DC Mwijaku. Sasa bana, mimi nataka nikuingize ndani ukapaone. Sababu huku ndani ndo vitu ambavyo moja ya masharti ambayo unapewa na wadau wenyeji wa hapa ananiambia nivae viatu. Kwa hiyo mimi ni nani nisivae viatu? Kwa hiyo ngoja nivae viatu. Kwa hiyo nisije nikavunja utaratibu. Nyumba ya bilioni 1.3 bila kuvaa viatu sasa itakuwaje hiyo? Si socks na zenyewe nizitoe, ngoja nitoe na zenyewe. Ili kidogo ngoja nitoe kwa sababu washangaa nikaanza kuloana maji au vitu vingine. Okay, karibu sana, karibu sana.
Nane penyewe.
Yes, bana tuko ndani kabisa kwenye hekalu ama jumba kasili la DC Mwijaku wa Insta. Bana, na hapa ndio mwanzo kabisa unapoingia ndani ndio mambo mengine yanaanza. Kwa hiyo kuna vyumba, kuna sebule na vitu vingine kama hizo. Hebu ngoja kwanza nikuoneshe kwanza hii ni studio ya ndani ya DC Mwijaku. Ndio maana ukiingia huku ndani unakutana na baadhi ya waandishi wa habari ambao tayari wanafanya shughuli zao. Kuna kaka zangu hapa kutokea Zamaradi TV na baadhi ya wengine. Blaza, inakuwaje?
Salama, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Tuko poa, tuko fresh.
Mansuri ni miongoni mwa watangazaji ambao umekuwepo kwa muda mrefu sana kwenye hii industry. Umefika hapa kwa DC Mwijaku, pengine labda umepaonaje kwa upande wako?
Nyumba nzuri, nyumba nzuri sana. Amejitahidi. Sio kujitahidi, amefanya bahati nzuri.
Amefanya.
Ya, ujenzi wasema ni kitu kigumu kidogo kwa watu wa mjini wanaopenda kujenga wanaelewa, au wanaojenga huwa wanaelewa.
Okay.
Kwa alichokifanya kutengeneza nyumba ya chini afu ya juu afu ya chini afu ya juu, unaweza ukaona. Alafu finishing kama hivyo ulivyoona, vitu vilivyopo vya thamani, of course ni jambo kubwa. Limeshitua. Wengine hawana kabisa nyumba za chini za kawaida, lakini jambo hili ni kubwa, ni zito sana.
Ni zito. Bilioni 1.3 zile ambazo tunazungumza DC zinaendana?
Naziona kwenye decorations, naona kwenye umaliziaji finishing, naona kwenye swimming pool kule, naziona kwenye taa decorations nimesema eh? Naziona kwenye pavings hizi, madirisha and stuff, naziona.
Okay.
Ya, inaweza ikafika kabisa.
Tayari ushakuwa mwenyeji hapa.
Kwa leo.
Kwa leo. Basi nashukuru sana.
Asante sana.
Inakuwaje?
Fresh kama kaa, tuko vizuri.
Tuko vizuri? Oh, Niko.
Kama kaa, poa poa.
Mambo vipi? Tuko vizuri ndugu yangu.
Fresh fresh.
Ushakuwa mwenyeji eh? Bana, hawa ni baadhi tu ya ndugu zangu waandishi ambao wako hapa. Kwa hiyo wanafanya shughuli zao huko. Sasa unaweza kuangalia hii ni sebule ambayo Mwijaku kwa hiyo atakuwa anakaa hapa. Unaweza kuangalia pale kuna kaka yangu pia. Sogea huko, sogea huko kidogo. Hivi ni vitu ambavyo vinapatikana hapa kwa DC. Kwa hiyo unaweza kuangalia kama mimi nikifika hapa, hizi baadhi tu ya furniture sasa ambazo ameziweka. Hajamaliza lakini ndio hivyo. Unaweza kuangalia dining, so, njoo mulike huko, njoo mulike huko, njoo mulike. Waoneshe huku. Kwa kuna sehemu nyingi za kutosha ambazo zipo huko ndani, sebule kubwa kabisa. Kwa hiyo watu wana nanili. Twende juu huku tuka nanili. Twende juu kabisa huku, twende juu. So kaangalia vitu. Angalia taa nakshi ambazo ameziweka humu ndani. Wewe anza tu kuipigia ile bilioni 3.3, uanze pia nayo kutoa maoni yako. Umeona eh? Of course mimi naanza kufeel ile kila ambacho kinatajwa. Unaweza kaona uzito ambao hupo kwenye huu mjengo. Hapa tunaelekea juu kabisa kule ambako DC mwenyewe atakuwa anapoa huko, na nimeambiwa pia kuna swimming pool na vitu vingine vingi huko vinapatikana huko juu. Sisi tunapitia huku, mwenyeji wangu mwenyewe katoka. Njoo uone huko. Kwa mujibu wa Mwijaku, hiki ni chumba cha watoto wake. Tukaangalia humu ndani kuna baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana. Nadhani umeme si umekatika huku, ndio maana vitu unaona. Okay, sasa njoo. Njoo uone huku kuna bafu kwa maana choo pia, choo na bafu. Kwa hiyo watoto wanakuwa na lala hapa, baadaye wanaingia huku ndani kwa ajili ya kukoga na vitu vingine kaa hizo. Hebu unafiliaje kama ni mtoto wa Mwijaku? Kwa hiyo ni vitu kaa hizo vinapatikana kwenye huu mjengo. So sehemu nyingine zaidi ya hapa kwa Mwijaku. Huku bwana, sogea nikuoneshe. Huku sasa ndo chumbani kwa DC mwenyewe, DC Mwijaku. Huku ndo chumbani. Ukaangalia mandhari yalivyo, ameweka baadhi ya mapazia haya. Ukiangalia pia taa ambazo zimetumika humu ndani, unaweza ukiangalia ni taa fulani hivi expensive kweli. Unaona kuna baadhi ya vitu humu ndani ambavyo DC amevitumia. Kikweli unaanza kuona namna gani ambavyo gharama iliyotumika hapa sio ndogo. Njoo huku, njoo huku. Huku sasa ni sehemu ambayo ukifika hapa unaanza kufeel, unaona majirani zako ambao wakiwepo huku, basi unaanza kufeel yale mazingira ya nyumbani. Unaanza kuona kabisa kwamba mbona kama ni pana deserve huku. Mwijaku bana pia alikuwa tania tania baadhi ya marafiki zake, kina Aristote na baadhi ya watu wengine ambao wamekuja na mijengo yao, akasema wanaweza kweli kufikia huku. Unaweza kaanza kupima pia na ukaanza kuona kile ambacho kimewekwa humu ndani. Kwa hapa hii ni ngazi ya kupanda juu kabisa huku. Kameraman wetu, hebu tusogee huku pia. Tukaone huku juu ni kipi ambacho kinaendelea au vipi? Twende wote huku tukaone ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Hapo unaweza kushoot au tuna nani? Tunaweza? Okay sawa. Sogee bwana huku juu kabisa huku. Bwana, mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Bwana karibu sana bwana.
Kameramani wangu bana anajaribu kupata shida kidogo, lakini ndio hivyo. Okay. Ehe. Hasa huku ndo juu kabisa ukifika bana kwa DC Mwijaku, ili waone majirani na watu wengine baadhi ambao unatamani kunani, basi ni huku pia. Huku Mwijaku pia amejaribu kuweka, ukiangalia mazingira ya huku Kigamboni, basi upepo ambao Mwijaku alikuwa anasema na ufeel akipo maeneo kama haya, nadhani ndio unaona sasa mwenyewe namna ambavyo mazingira yametulia, upepo umetulia, hakuna lile joto ambalo watu wanasema da kuna joto na nini. Mimi naamini bwana Mwijaku kwenye swala la joto inawezekana tunalizungumza sisi tu, lakini yeye afili bana. Hii ni swimming pool. Hii ni swimming pool ambayo Mwijaku sasa hapa ndo atakuwa anaogelea kidogo, anatulia kidogo, ana feel ile ambayo, lakini bado maji humo hayapo, hajawekwa. Kwa hiyo bado kabisa maji hayajajazwa, lakini mwenyewe amesema muda sio mrefu kidogo basi vitu vitakuwa vimejazwa humu ndani kwa maana ya maji na vitu vingine kaa hivyo, kumalizia baadhi ya mambo kidogo huku machache, lakini ndo hivyo bwana. Kuna nadhani hapa atakuja aweke tanki, nadhani sio ni kitu gani hapa. Ningekuwepo na mtu ambaye ananielekeza angeniambia hapa ni kitu gani ambacho kitakuja kuwekwa hapa, lakini unaweza kaona kwa namna gani ambavyo kuna baadhi ya vitu vingi tu vizuri ambavyo vimewekwa hapa. Waoneshe watu namna gani huku Kigamboni palivyo. Of course mimi bana nimefeel poa sana kufika hapa. Ukiangalia mazingira hapa tumekaribishwa vizuri. Watu ni wengi pia wamefika hapa. Ukiangalia namna gani ambavyo Mwijaku pia amejipanga, kikweli ni noma sana, ni noma sana, ni noma sana. Hebu jaribu kumulikia pia huku kule ndo kwa kina Matias. Nadhani Matias amekuwa akitaja sana mara nyingi sana kwenye hii nyumba, lakini ukiangalia upande wa huku sasa vitu ndo hivyo. Niambie pia kwenye sehemu ya comment pia hapo, wewe una maoni gani? Kuna vitu vingi ambavyo tumekutembeza humu ndani, mazingira umeyaona pia, majirani ambao wanakaa huku kwa DC Mwijaku pia, tumekuonesha kila kitu ambacho ulikuwa unatazama na wish pia ukione kupitia Bongo Plus TV, nadhani umekiona pia. Niambie kwenye sehemu ya comment pia una maoni gani? Jina langu ni Vigala 96 Victor Madaha, you can check pia ukanifollow pale Instagram, natumia kama Victor Madaha ama Vigala 96, hiyo ni AK. Of course hii ni Bongo Plus TV, Bianze Kamle kwa mwanangu Mu OG ama Director Mu. Of course unaweza kumcheck pale Instagram, natumia kama Mu. Ili Bongo Plus TV, I'm out.